Abiria wanaotumia usafiri wa gari treni kupitia reli ya Tazara kutoka Dar es Salaam hadi Mbeya wamependekeza serikali kuingilia kati ya usimamizi wa usafiri huo ili kuondoa adha zinazowakumba. Wamesema gari hilo changamoto haziishi, imekuwa ikikwama mara kwa mara kufanya safari zake, jambo wanalohisi kuna shida katika usimamizi na kuendelea kuleta usumbufu kwa abiria, ikiwemo kulala njiani kiasi cha kushindwa kuwahi wanakokwenda. Msingi wa ombi hilo umekuja baada ya abiria zaidi ya 2500 waliokuwa wakisafiri kwenda Mbeya kutokea Dar es Salaam kukwama kwa saa 24 katika stesheni ya Tazara mkoani Dar es Salaam. Hata hivyo, ofisa uhusiano wa umma kutoka Tazara Tanzania, Regina Tarimo, amekiri treni hiyo kuharibika mara kwa mara, huku akielezea uchakavu wa mabehewa ni sababu inayowasumbua. Regina amesema hata kilichotokea hadi abiria hao kuondoka jana, treni hiyo ilichelewa kufika, ilitakiwa ije Dar es Salaam siku ya Jumapili saa 11 jioni ili iweze kuondoka Jumanne saa 7:50 mchana. Regina ametumia fursa hiyo kuwaomba radhi abiria wote kwa usumbufu uliojitokeza na wataboresha ili waendelee kutoa huduma kwa abiria hao. Abiria hao wakizungumza kwa nyakati tofauti na Mwananchi Digital baada ya kutembelea stesheni ya Tazara Dar es Salaam, wamesema usafiri huo si wa uhakika kwani umekuwa ukikwama mara kwa mara, huku akieleza inakuwaje serikali haitupii jicho lake mara kwa mara.
Kwa jina naitwa Peter Joseph, ni mfanyabiashara mdogo mdogo wa Tanzania. Nilikuwa natokea Dar es Salaam naelekea Morogoro, sehemu moja inaitwa Chita. Tuliahidiwa usafiri jana saa 4, sawa. Usafiri jana saa 4, tumekusanyika, watu wametoka mbali mbali, tumekata tiketi zetu, tumefika hapa sehemu ya tukio saa 4 imefika, tukapewa uzuru kidogo kwamba tusubirie mpaka saa 5. Tukakaa mpaka kwenye saa 5. Tulipofika mpaka kwenye saa 5 kukaa hakuna kinachoendeleka. Tukakaa tukakesha kutoka kwenye saa 4, kuna wengine waliokuja mapema, tukakesha mpaka saa 10. Tumefikia hapa, tumefika hapa mpaka saa 10. Kufika saa 10 asubuhi tukafunguliwa kule, tukaja kuletwa kwenye mabehewa. Tulipofika kwenye mabehewa safari haijaanza pia. Tukabakia kukaa kwenye mabehewa. Kuna watoto, kuna kina mama, kuna watu wazima, kuna wajauzito, kuna watu wameishiwa pesa, hawana pesa, kuna wafanyabiashara kama sisi tuna mizigo yetu ya biashara na tunafanya biashara kwa oda. Kwa hiyo kwa kifupi, uongozi wa Tazara hutujali sisi kama wateja wake. Sawa? Na kikubwa mno kwamba inaonekana kama wameshindwa, basi wangekuwa na kikubwa mno kama kunakuwa na marekebisho, kinachohitajika kibinadamu ni nini? Ni taarifa. Wanachokifanya wao hawatoi taarifa. Wanafanya wao jinsi gani wanavyoonea wao, ndio hivyo hivyo. Kwa kifupi, na swala hili sio leo kwa usafiri wa Tazara, sio jana wala leo. Swala hili lipo sana sana, swala hili lipo sana, si kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro na wala sio kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam.
Kuomba msaada sehemu mbalimbali.
Naitwa Justina Ngulukila, nimetokea Kigogo naelekea Ifakara. Tumefika hapa toka jana saa 7 mchana, tumeambiwa tufike hapa treni. Tumefika saa 7. Haya, saa 7 ametuambia saa 4 ya usiku. Saa 4 ya usiku tena wametuomba radhi. Wamesema nani treni na nani inarekebishwa sijui mpaka saa ngapi. Tumekaa mpaka saa 10 ya asubuhi. Saa 10 ya asubuhi tumepandishwa humu, tumeingia humu. Kuingia humu wametuambia tena nani mpaka saa 5. Kwa hiyo sasa hapa ndo tupo hapa tunasubiria.
Mimi naitwa Adamu Hindi, ni mkazi wa hapa Dar es Salaam, lakini nasafiri naelekea Morogoro. Hapa tangu jana, kwanza juzi tulikata tiketi asubuhi na tukaambiwa jana tuje majira ya saa 6 tutasafiri. Na tulipowasili saa 6, ile kufika tu Tazara tukakuta kwamba nani imebadilika ratiba. Tukaambiwa kwamba treni litaanza safari kwa sababu imepata dharura kidogo, halijaingia, tutaanza safari saa 4.
Ifakara Kilombero. Sisi kuanzia Makambako mpaka unakuja kufika Ifakara, usafiri mkubwa tunaotegemea treni. Tunaomba tu mama yetu kipenzi Atuangalie sana kwenye huo usafiri, afanye marekebisho hiyo barabara, kwa sababu hiyo barabara inatutesa, na huo usafiri ndo ambao kidogo bei iko chini tofauti na mabasi. Ndio maana wengi wanakimbilia huku kama ni msaada kwenye upande wa serikali. Sasa tunaomba tu serikali iangalie sana usafiri, itusaidie. Naona tunateseka sana wananchi, tunaishi nje na barabara za lami.